We Beka, usiniambie.
Ndio hivyo rafiki yangu Carlson. Yule mzee mnyama, mnyama zaidi ya Hitler na ni mnyama zaidi ya Muhammad Amin Dada. Kwa unyangi ndio wenye alofanya sistangu. Da. Kwa kiukweli nimemvua cheo. Sasa hii sio mzee wangu tena. Mimi afadhali nisabiki kama yatima, lakini uzee na mimi yule tuseme uzazi na yule mzee mimi nimevua kabisa. Labda Amanda ndio tutamuita babake, lakini mimi no. No, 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 big no. Mimi sina mzazi tena.
Basi kama ni hivyo ni sawa Beka, lakini yule mzee nilikuwa namheshimu sana, namchukulia mzee mwingine poa kabisa, kumbe da sio mtu kuchukulia poa kihivyo, kumbe da kwa kweli kwa honya ama una haki kabisa ya kuvua uzee na yeye kabisa. Hapo unakupongeza. So kwa sasa hii hatua zenye umechukua ni hatua gani sasa?
Kimimi nilikuwa nimeamua tu ubaya ubwela. Liwalo na liwe yani. So kimimi nilikuwa nimeamua nimtafute kila chocho, nimsake hivi mpaka nikimpata, nimfanyie unyangi ndo kama wenye alimfanyia sistangu. But tangu asubuhi mpaka sasa ni jioni nimemsaka, lakini sijapata dalili zozote kabisa za kumpata yani. Nimeingia kila chocho, nimeingia kila town huku ndani nje nimepekua, lakini kila mtu nikimuuliza hajamuona wala hata kusikia ni story zake. Yaani kifupi, yani mzee kaenda mafichoni, yani ameenda kujificha, but mimi nimeamua tu niache, maana sistangu na Jay hao wameenda kwenye desk ya agenda, sijui kitu kama hiyo kuipeleka serikali, lakini mimi nilikuwa na mambo yangu tu.
Basi sawa rafiki yangu. Kweni pole sana. So sasa kibaki hapa naona mimi ni kwa subiria wenye wameenda kwenye desk ya agenda, wakirudi tuone kama watakuwa wana mazuri gani kutoka huko ama wamefikisha wapi kesi. La kama hakuna cha maana huko basi itabidi tuungane sisi vijana hapa mtaani. Tumsakie mzee, ama wewe ulikuwa unapendekeza vipi wewe?
Safi. Kama vipi basi tusubiri mregesho kutoka ofisi agenda. Kama kutakuwa hakuna feedback ya kueleweka, basi kama vipi tunaingia mzigoni, wahuni tunafanya letu, au sio?
Vipi Jay? Kuna matumaini kweli kwenye matoka? Wanasemaje huko ofisi ya agenda kulenga no case?
Kiukweli matumaini iko tena, iko mingi sana, maana venye nimeenda pale amekuwa msikivu, nimesubmit kesi, amenisikiza poa kabisa na amenipa matumaini. Amesema kuna vijana wake kadhaa atawatuma area mbalimbali wakamtafute, na so far so good. Sahi nimepokea simu yake, amenipigia kesho naandamana na wewe twende nyumbani kwake. So huko nyumbani kwake nadhani kutakuwa na mazuri zaidi hayo. So we kwa hapo ndo wasiwasi kabisa, kipenzi changu Amanda.
Basi sawa Jay. Acha tusubiri hiyo kesho kama kutakuwa kuna mazuri gani.
Sawa Amanda, mimi acha niwahi nyumbani, maana da nimechoka kweli. Asubuhi nimekuja hapa, nimetoka hapa nimeenda kwenye ofisi ya agenda, nimeenda kuongea naye, tumezunguka huku na huku, tena nimerudi hapa kupatia hiyo feedback. So kiukweli nahisi uchovu, mwili unanyong'onyea kweli yani. So inakuomba tu niruhusu niende nyumbani pumzike mapema. So kesho wewe utanipitia, tutaenda nyumbani kwako jamaa, then tutaangalia ama tutasikia kama atakuwa amesema nini zaidi kuhusu kesi, au sio?
God have mercy upon us.
Ama kweli hapa duniani tuko na viumbe hatari sana, ila binadamu ukimuuliza kati ya viumbe hatari hao hajitaje, anataja simba, nyoka, chui, tembo na kadhalika. Lakini kiukweli da binadamu sisi wabaya kweli. Yaani imagine mzee anamkula mtoto wake akaona haitoshi hiyo na ujauzito akampatia. Ah, kama kweli hii mimi ndio niseme imeniuma sana, imeniuma tena sana yani. Vile nilikuwa nahangaikia ile mbongo mchana kucha yani, ili mradi tu yani angalau na mimi niguse ni mwepesi kiulaini, lakini wapi.
Lakini nikifanya hivi yeye anatolea sanji nini, kumbe msichana chenye tatu rahisi kiulaini yani. Ah, kisha siku ya kawa yani mimi huo akampatia. Imeniuma sana, don't you say me. Ah. Anyways, tuseme tayari hayo yameshatokea. Hatuwezi badilisha mambo, kilichobaki tu ni kumsupport kijana mwenzetu apate haki na mwingine aendelee. Maana tangi afuatilia mambo ya no Sony. Acha niingie hapa ndani msamendichi nipige zangu chupa mbili tatu, niende zangu nyumbani mimi, maana da nimekorogeka kabisa kwa kichwa changu yani, asichaji akili kila nikikumbuka story. Acha nipige zangu mitungi, nikitoka hapa mambo mengine yanaendelea. Kesho nikiamka mambo mengine yaendelee, maana da sasa endekeza hizi story sio masaa ya Amanda, oh babake sio, acha nitoe stress mimi.
Vipi sistangu, umeshindaje hapa nyumbani?
Poa sana bro, vipi na wewe umeshindaje huko?
Wewe acha tu, sio mbaya sio nzuri, ila wakati naingia hivi nimepishana na Jay hapo. Vipi, alienda huko kwenye ofisi ya ajenda na Jay, mregesho uko vipi eh?
Wewe acha tu kaka, huko tayari mambo iko bulbul, maana je tayari ashapigwa simu twende kesho, so nahisi kabisa huyo mzee tayari atakuwa ameshaekwa mbaroni.
Kama ni hivyo basi ni sawa, maana kiupande wangu mimi da, kama ni mchongo huu basi tuseme umebuma, maana da nimezunguka kila chocho, nimemsaka mzee lakini sijampata kabisa, wala sioni dalili kabisa za kwa nitampata. So kama hiyo kitu imefikisha kwenye gender desk basi itakuwa ni vizuri, maana huko naona ndio utapata msaada, lakini huku kwingine mimi nime give up, yani nimenyosha mikono juu kabisa, nimesurrender. So acha tulale, tukiamka ukamsikize basi kama kutakuwa kuna mazuri gani.
Sawa kaka,